Yakiwa yamesalia masaa 24 Wakenya kushuhudia uapisho wa rais wa tano, Rais mteule William Ruto. Maandalizi katika uga wa Kasarani yamekamilika, huku mkuu wa utumishi wa umma Daktari Joseph Kinyua akitoa mpangilio utakaotumika katika hafla hiyo. Kulingana na orodha hiyo, Wakenya 60,000 na wageni mashuhuri wanafaa kuwa wameketi saa 4 asubuhi, kwani tayari serikali imeelekeza vitengo vya usalama kufungua uga huo saa 10 asubuhi ili wawe na nafasi nzuri ya kushuhudia hafla hiyo. Na baada ya hapo, wanajeshi wanatarajiwa kuchukua nafasi zao, haswa wale ambao wanatarajiwa kuendesha hafla hiyo. Saa 5 kamili, Jaji Mkuu Martha Koome akishirikiana na msajili wa mahakama Anne Amadi pamoja na majaji wa mahakama ya upeo wanatarajiwa kuwasili. Wawili hao wanatarajiwa kuongoza hafla hiyo katika jukwaa maalum. Naibu Rais mteule Rigathi Gachagua atawasili saa 5:30 akijitayarisha kumpokea Rais mteule William Ruto na mkewe Rachel Ruto ambao watawasili muda mfupi baadaye. Mgeni wa mwisho kuwasili katika uga wa Kasarani atakuwa ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye atapokewa na mkuu wa majeshi Robert Kibochi. Kenyatta anatarajiwa kukagua gwaride la heshima kwa mara ya mwisho kabla ya kujiunga na Ruto na Rigathi katika jukwaa maalum ambapo wageni zaidi ya 2,000 mashuhuri watakuwa wameketi. Baada ya hapo, Amadi na Jaji Mkuu Martha Koome watachukua usukani na kumwapisha Rais mteule William Ruto na naibu wake mteule Rigathi Gachagua. Baada ya kula kiapo, Rais Uhuru Kenyatta atampokeza Ruto mikoba ya uongozi.
Military Police.
Zoezi hilo linafaa kutamatika kabla ya saa 8 mchana kama inavyoelekezwa na katiba. Rais mteule Ruto baada ya kupokea mikoba ya uongozi atahutubia Wakenya na kuweka bayana ajenda zake ambazo anapania kuwafikia kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Hafla hiyo ikitamatika, Rais Uhuru Kenyatta atakuwa wa kwanza kuondoka na kuelekea Ikulu na kusubiri kumkaribisha rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya katika Ikulu ya Nairobi. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.